Habari za wakati huu na karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea taarifa mbalimbali zilizojitokeza katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Na miongoni mwa habari kuu zilizogonga vichwa vya wasakatonge wengi ulimwenguni, hususan katika ardhi ya Tanzania, tukianzia katika jiji la kibiashara Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko ya makatibu tawala wa wilaya na wakurugenzi watendaji wa halmashauri za serikali za mitaa. Aidha, katika mabadiliko hayo, Rais Samia amefanya uteuzi mpya pamoja na kuwahamisha vituo vya kazi baadhi ya makatibu tawala na wakurugenzi hao. Sakata la bandari ya Dar es Salaam lachukua sura mpya baada ya mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA kutoa ufafanuzi wa taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii kuwa bandari hiyo kuuzwa kwa miaka 100 kwa kampuni ya DP World ya Dubai. Wizara ya Fedha na Mipango imeidhinishiwa na Bunge kiasi cha shilingi trilioni 15.94 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kama ilivyowasilishwa bajeti ya wizara hiyo bungeni leo na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Kwa upande wa habari za kimataifa, Rais wa Rwanda Paul Kagame amewafukuza kazi Meja Jenerali Alois Muganga, Brigadia Jenerali Francis Mutaganda na maafisa 14 wa Jeshi la Ulinzi la Rwanda RDF. Aidha, Rais Kagame ameidhinisha kufutwa kazi kwa wanajeshi wengine 116 huku wanajeshi 112 akiagiza kusitishwa kandarasi za utumishi wao pasi na kutajwa sababu za kuyafanya hayo.
Katika ulimwengu ambamo habari hubadilika kila mara, magazeti ya e-paper ni chombo pekee kinachostahimili mtihani wa wakati. Ndio maana leo tunakupa nafasi kupitia simu yako, laptop au tablet kuweza kupata nakala yako kwa gazeti mtandao, yani e-paper, Daily News na HabariLeo kwa punguzo la hadi 50% kwa msimu huu wa 77 na 88. Wahi kujisajili kupitia epaper.tsn.go.tz ama unaweza wasiliana nasi kwa namba 0754 492 310 au 0715 265 655 kupata ofa hii. TSN ni zaidi ya habari.
Na katika habari za michezo na burudani, homa ya mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2022-2023 ya pamba moto baada ya jana mshambuliaji wa Simba Saido Ntibazonkiza kufunga goli 5 peke yake na kufikisha idadi ya magoli 15 nyuma ya goli moja pekee kwa kinara wa msimamo wa mbio hizo ambaye ni mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele mwenye magoli 16. Saido na Fisto wote wamebakisha nafasi ya kutoa kiatu cha mfungaji bora katika mechi za mwisho za kufunga duru, Simba wakiwaalika Coastal Union huku Yanga akiwa mgeni wa Tanzania Prisons ya Mbeya. Kwa habari zaidi endelea kuwa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Hili ni dawati la habari kuu na mimi ni Apollo Benjamin Kiiti.